الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema wataoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hadi pale kitaposimama kiyama. Waheshimiwa watukufu Waislamu, kama kawaida tunaendelea na darsa letu ambalo ni darsa la tarbiyatul islamiyya, malezi ya Kiislamu. Waheshimiwa watukufu Waislamu, dini yetu tukufu ilimuwekea mwanadamu mfumo gani na namna gani ataishi katika maisha yake hadi kufa kwake. Na sheria hiyo hakuja nayo mwingine isipokuwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekukatazeni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, jitahidi mtu kujiweka mbali na mambo hayo.
Na moja miongoni mwa mambo aliyokuja nayo kipenzi chetu na mwalimu wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni adabu za Muislamu katika maisha yake mazima. Adabu ya kuamiliana na jirani zake, adabu ya kuamiliana na rafiki zake, adabu ya kuamiliana na ndugu zake, hata adabu ya kuamiliana na mke wake, haswatan katika mfumo mzima wa ibada tukufu ya ndoa. Uislamu ulimpangia mwanadamu adabu pindi anapotaka kukutana na mke wake. Kuna adabu na utaratibu ambao sheria imempangia, na si kwenda tu kukutana na mke wako kama wanavyokutana wanyama. Wewe ni mwanadamu na kuna utaratibu na mfumo ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuwekea. Na nikubalieni waheshimiwa watukufu Islam, moja mwa sababu ya umma kufeli ni kwa sababu tumejiweka mbali na mafunzo ya dini yetu tukufu. Hatutaki kuisoma dini wa ila siku ya Ijumaa, na ndiye maana utawakuta siku ya Ijumaa waumini wanajazana misikitini hadi nje, lakini katika madarasa aina hum, wako wapi? Wako wapi? Tembelea barabara ya 13 katika Ijumaa, msikiti unajaa na unafurika hadi nje. Tembelea barabara ya 19, msikiti unajaa unafurika hadi nje. Barabara ya 7 unajaa unafurika hadi nje. Barabara ya 17 unajaa unafurika hadi nje. Barabara ya 5 unajaa unafurika hadi nje. Yani misikiti yote ya mtaa wetu wa Buyenzi kwenye Ijumaa misikiti inapakia hadi nje, lakini njoo kwenye madarasa sasa. Wako wapi sasa wale ambao wanajazana misikitini? Hatuwezi tukaisoma dini katika khutba ya Ijumaa abadan. Eti usome Uislamu dakika 30 kwenye khutba ya Ijumaa. Walilasafi shadid, na kubwa zaidi, hata hiyo Ijumaa unamkuta mtu anakuja saa 6 na dakika 50 ndo msikiti unajaa. Manake zile dakika za lala salama ndo mtu anaingia msikitini, anataka ajifunze dini yake dakika 10 kisha aondoke. Ya akhi, kuna mambo mengi katika Uislamu bado hujayajua na unatekeleza ibada kimakosa. Hivi utakuwa na hoja gani mbele ya Allah hiyo siku nzito ya Kiyama, wakati mashekhe walikuwa wanakuja wanadarasisha vitabu tofauti ili kukupa faida wewe maskini Muislamu ambayo ulikuwa haujui, utekeleze ibada yako vizuri kama alivyotufunza mtume wetu Muhammad, lakini unakimbia. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku nzito ya Kiyama? Tusipotezi muda, tuko tunazungumzia adabu za Uislamu. Kipengele cha kwanza tulisema al-adabu ma'allahi, mtu kuwa na adabu na Mola wake, na tukasema ya kwamba kuwa na adabu na Mola wako ni mtu kujitahidi kufanya maasi, kwa sababu kuacha maasi, afwan, kuwa na adabu na Mola wako ni mtu kujitahidi kuacha maasi, kwa sababu unapotenda madhambi, elewa uko unavunja heshima na adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sababu ya maisha yako na dua zako kutokukubaliwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Leo ni wangapi wanalalamika maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Shekhe, maisha yanazidi kuwa magumu. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi akabadilisha mfumo wa maisha kuwa magumu hadi pale ambapo sisi tutajirejea, tuache madhambi na turejee katika taa ya Allah. Hakuna dawa na siri ya kupata wepesi wa kimaisha isipokuwa ni watu kurejea misikitini. Kadiri mnavyozidi kukimbia madarasa, kadiri mnavyozidi kukimbia mafunzo ya dini, ndiyo bei ya dola inazidi kupanda. Na dola bei ikipanda, vitu vinapanda bei. Kadiri mnavyozidi kumwasi Mwenyezi Mungu, na ndiyo Mwenyezi Mungu anaenda anakaza, anaweka ugumu wa kimaisha. Hatuwezi tukayapata maisha na wepesi wa kimaisha isipokuwa turudi katika mafunzo. Ni wangapi tumesali safa hapa msikitini? Hivi mnajua kwamba wale waliojazana msikitini katika swala ya magharibi, aya tunayosoma wanayajua wote? La, isipokuwa wachache. Lakini wako wapi? Afadhali mtu apoteze muda wake yende akakae apige stori kijiweni, anasikia tu rana anarizika, kuliko hii dakika saa nzima au dakika 50 aje kukaa kujifunza dini yake. Afadhali akakae zake tu barabarani apige stori, porojo za huku na kule na nini, maisha yanakwenda. Alafu tunataka Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi wa kimaisha. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamee. Allah tusamee ya Rabbi. Kipengele cha pili cha adabu, baada ya kuchunga adabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi ndugu yangu uchunge adabu za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na adabu za mtume ni kushikamana na yale ambayo mtume ametufunza. Utapoona umeshikamana na sunna zake kiukweli, elewa umechunga adabu za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndipo ambapo tulikuwa tunazungumzia al-adabu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Al-adabu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuchunga adabu kwa mtume wetu Muhammad. Tukazungumzia vipengele tofauti, tukafika katika kipengele kinasema hivi: sunnatullahi ta'ala fi man iftara ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, hakuna jambo likubwa katika maisha kama kulinda heshima ya mtume. Wallahi, hivi tunafikia katika kipengele ambacho kinasema sunnatullahi fi man iftara ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sunna na taratibu na kanuni za Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanampachikia mtume wetu uongo na kumzingishia. Kumbe kuna utaratibu na sunna za Mwenyezi Mungu. Ikiwa utamzingishia mtume, hebu tutazame ni sunna gani ambazo Mungu ameandaa kwa wale wanaomzulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa Muslim an Anas radhiyallahu anhu qal kana minna rajulun min bani Najjar qad qara'a al-Baqarata wa ala Imran wa kana yaktubu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam fantalaqa hariban hatta lahiqa bi ahli al-kitab Qal farafauhu. Allahu akbar. Kumzulia mtume kuna uhatari mkubwa na kuna utaratibu na sunna za Mwenyezi Mungu aliwekaga haswa kwa watu wanaomzulia mtume na kumtukana na kumwaibisha na kumpachikia yale ambayo hakuwa nayo sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitaka kuharibu tu dunia yako, mzulie mtume, mzingishie mtume, tuone mwenendo ambao na sunna za Allah aliweka kwa watu wanaomzingishia mtume. Allah umewaahidi nini? Mtume anasema rawa Muslim, alipokea Imamu Muslim an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Anasi Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kana minna rajulun min bani Najjar. Sikia, anasema Anas, alikuwa nasi jamaa mmoja kutoka katika kabila la Bani Najjar. Qad qara al-Baqarata wa Ala Imran. Huyu jamaa kutoka katika kabila la Bani Najjar ameslimu, fa aslama wa qaraa al-Baqarata wa Ala Imran. Aliposlimu jamaa akasoma suratul Baqara na suratu Al-Imran. Waqila, na katika upokezi wakasema kama huyu jamaa aliposlimu amehifadhi suratul Baqara na Al-Imran. Sawa. Wakana yaktubu linnabii sallallahu alayhi wasallama, huyu jamaa alikuwaga ni nini? Alikuwaga ni mwandishi wa mtume. Sawa. Manake unapoteremka wahyu Qur'ani, mtume anamwambia yeye anafanya nini? Anamwandikia. Ndio ilikuwaga kazi yake, anamwandikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma ba'da dhalika faada nasraniya. Baada ya mtume kufa, yule jamaa ambaye alikuwaga anamwandikia mtume akarejea katika ukafiri, katika unaswara, manake akaritadi. Baada ya kuritadi, sikia sasa, ashaddu min dhalika, fakana yaqulu la yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Yule jamaa alikuwa ni mwandishi wa mtume. Baada ya mtume kufa akaritadi, kisha akawaga akionana na watu anasema hivi, huyo Muhammad mnayemsikiaga alikuwaga ni illettré, ma kana yadri illa ma katabtu lahu, alikuwaga hajui lolote isipokuwa mimi ndo nilikuwaga namwandikia yale yenyewe nimemwandikia, ndo alikuwa anajua. Manake yenyewe sikumwandikia alikuwa hajui lolote. Anaenda anamchafua mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo kuna watu wengi wanamchafua mtume, si ndio jamani? Walilasafi shadid, kuna Muislamu anaweza kusikia mtume ametukanwa, wala hata kuonesha basi hisia na hasira, wallahi hayuko tayari. Lakini pima umtukane mke wake, yuko tayari kupigana na avue kanzu barabarani mpaka unamtizama, huyu si ndo yule ambaye tuko naye katika madarasa? Shekhe anakuwa mtu mwingine, ila asikie mtume katukana, sasa ndo nini? Mungu atawaadhibu wapumbavu wale. Tayari tayari tayari, wallahi. Manake hii ni dalili inatuonyesha bado mapenzi yetu kwa mtume yangaliki chini. Huyu jamaa akaenda anamzagaza mtume, anasema kwamba huyo Muhammad mnayemsikia alikuwaga hajui lolote isipokuwa yale ambayo mimi nimemwandikia. Alafu huyu hakusoma isipokuwa Al-Baqara na Al-Imran. Lakini tizama anavyomchafua mtume. Wakati Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikiteremka aya direct zinabaki kichwani mwake. Jibril akiteremka na aya, mtume pale pale anafika anazihifadhi zile aya.
Baada ya mtume kufa, jamaa akaritaji, akaenda anamchafua mtume. Sawa. Wakana yaktubu linabii, kabla hajakufa alikuwa ndiye anamwandikia mtume. Fantalaqa hariban hatta lahiqa bi ahli alkitabi. Siku moja huyu jamaa fantalaqa hariban, akawa ameenda haraka na mwenendo wake na desturi yake, kama kawaida, kazi yake ni kumchafua mtume. Hatta lahiqa bi ahli alkitab, alipokuwa katika mwenendo wake huyo akakutana na ahlul kitab. Na mnaposikia wanazungumza ahlul kitab, mjue ni Mayahudi na Manaswara, ndo ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara. Akakutana nao wakasema faarafuhu. Hii ni riwaya ya kwanza. Wale ahlul kitab wakamjua, huyu ndo yule alikuwaga anamwandikia Muhammad. Faarafuhu. Riwaya ya pili, farafauhu, wakamrufaisha, manake wakampa cheo. Huyu ndo alikuwa anamwandikia Muhammad, inaonekana huyu ni pala, wakampandisha. Na hizo riwaya zote zinakubalika. Faarafuhu, wakamtambua, au farafauhu, wanini? Faarafuhu, wakamtambua, au farafauhu, wakamnyanyua. Yani mtu ukisikia mtu ambaye alikuwa anamwandikia Muhammad, watu wanampa heshima iliyokuwa kubwa. Ahlul kitab wakampa heshima. Qalu, wakasema hivi ahlul kitab, hadha kana yaktubu li Muhammad, huyu ndo alikuwa anamwandikia Muhammad, manake mwandishi wa mtume Muhammad. Sawa. Faujibu bihi, wakamstaajabu sana, kila mtu anakuja anamshika, wewe ndio ulikuwa unamwandikia huyo Muhammad, tunasikia wewe ndio ulikuwa unamwandikia. Fama labitha an qasama Allahu unuqahu fihim, yule jamaa akaanza kutoa pumba zake kama kawaida. Mimi si ndo nilikuwa namwandikia. Huyo Muhammad alikuwa hajui lolote isipokuwa yale ambayo mimi nimemwandikiaga, alikuwa hajui chochote. Mimi mnasikiaga tu Muhammad. Wanatuambia fama labitha an qasama Allahu unuqahu fihim, aliposema haya maneno, wallahi hapakupita muda isipokuwa Mwenyezi Mungu akamkata kichwa chake mbele ya wale Mayahudi. Kichwa kikakatika pasina kuona aliyekikata. Kichwa chini, damu inaruka. Kichwa cha habari kinasema sunnatullahi fi man iftara ala rasulillah, sunna na taratibu za Allah kwa wale wanaomzulia mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimzulia mtume, elewa mbele kuna adhabu, ila isipokuwa labda utubu. Mbele ya wale watu anamdhalilisha mtume, halikuwa hajui lolote huyo Muhammad, msimpi chata, mimi ndo nilikuwa namwandikia. Maana yake kinyume na venye nimemwandikia, alikuwa hajui lolote. Pale pale shingo likakatika, wanaona kichwa chake. Sikia sasa vituko vinaanza hapa. Wale jamaa wote wakatetemeka, wakamtazama, mbona jamaa anakufa mbele yetu? Wakasema hivi, fahafaru lahu fawarauhu, wakachimba shimo, manake kaburi, sawa. Fawarauhu, wakamfukia au wakamzika. Baada ya kuona amekufa, wakachimba shimo ili wamzike na habari zisijulikani, itakuwa ni sifa kwa Muhammadi. Walipomzika, fa asbahatil ardu qad nabadhathu ala wajhiha, pale pale ardhi inamtapika juu ya nini? Ya uso wake. Maanake alikuwa ndani ya tumbo la ardhi. Qad nabadhathu ala wajhiha, ardhi ikamtapika, wanamwona tena ameshakuwa juu. Huyu jamaa tunamaliza kumzika, mbona tena anakuwa juu? Sikia, wa hakadha fi thalith, wakamzika ya mara pili, tukio likaendelea hadi mara tatu hivyo hivyo. Kila wanapomzika wanamkuta ardhi imemtapika, yuko pale pale juu, hapo hapo ardhi inamtapika. Wajamaa wakasema, jamani, tukiendelea hapa sasa na sisi kuna yenye atatukuta, tuachane nayo. Fatarakuhu manbudha, wakamwacha ametapikwa. Ametapikwa na nini? Na ardhi. Kosa gani?
La kwenda anamwaibisha Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, linda heshima za Mtume. Na kumwaibisha Mtume si kumtukana tu, kuna kufanya maasi Sheikh, unakuwa kunamwaibisha Mtume. Ukifanya maasi unakuwa kunamwaibisha Mtume na unavunja heshima na adabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu adabu ya kwanza katika tarbiyatul islamia ni mtu kulinda adabu ya nani? Ya Rabbul Izzati wal Jalal. Na moja mwa kibri kilichomfanya Firauni awe katika darkil asfali minan nari, mnajua ni nini? Ni kutenda madhambi na akatakabar ardhini. Kufanya madhambi ni kiburi Sheikh, wallahi unapofanya madhambi ujue uko unatia kiburi mbele ya Allah. Ni ule huruma wa Mwenyezi Mungu tu anakuacha, na uko unamvulia Mtume adabu. Na hatuwezi kuwa ni waaminifu na kuokoka hadi pale tutapolinda hizi adabu ambazo Allah ametufunza na Mtume akatufunza. Jamaa, ardhi ikamtapika. Sikia sasa Imam Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fahadha almal'un alladhi iftara ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyu amelaniwa kwa sababu alikuwa anamzingishia Mtume annahu ma kana yadri illa ma kataba lahu, alikuwa anamzagaza ya kwamba Mtume Muhammad alikuwa hajui lolote isipokuwa yale ambaye ndo alikuwa anamuhifadhi anamwandikia. Qasama Allahu, Mwenyezi Mungu akavunja shingo lake, wafadahahu bi an akhrajahu min alqabri, kisha akampa fedheha kwa ardhi kumtapika na kumtoa ndani ya tumboni mwake. Baada an dufina miraran, baada ya kuwa Mayahudi walikuwa na mzika mara kwa mara, ardhi inamtapika. Wa hadha amrun kharijun anil ada, na hili ni jambo ambalo liko kinyume na ada, mtu kuzikwa kisha ardhi inamtapika. Hii ni dalili ya kuonesha namna gani Allah amesirika na vitendo vya nini vya huyu jamaa. Yadullu kulla ahadin, hapa sasa jamani ni dalili ya kila mmoja, anna hadha uqubatun lima qalahu, inaonyesha kwamba hii adhabu aliyopewa huyu jamaa ni kutokamana na yale ambayo amesema kwa kumzingishia Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wa annahu kana kadhiban, na ya kwamba huyu jamaa hakuwa lolote isipokuwa ni mongo anamzingishia Mtume. Idh kana ammatul mauta la yusibuhum mithla hadha. Wakati tunatambua kwamba watu wengi katika umauti au maiti zetu hawaji nafikiwa na mambo kama haya. Jamani, mtu hata awe mtenda madhambi anapozikwa, ushasikia ardhi inamtapika? Ulishasikia fulani wallahi wamemzika pale pale ardhi kamtapika, wakamzika kamtapika. Lakini hichi kisa kilitokea kwa huyu jamaa. Hii dalili ya kuonesha nini? Utovu wake na ukosefu wa adabu. Ulizo linakuja, je, Mtume sallallahu alaihi wasallama leo hatukanwi? Anatukanwa. Si siku zinaisha mtu alichukua Qur'ani akachana, kutukana Uislamu, kutukana Mwenyezi Mungu, kumtukana Mtume. Lakini hatimaye nini? Hatimaye mwisho wake ni mbaya, wa ila atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watukufu Islam, wallahi tujitahidi kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndo kuzilinda zile adabu na kumpenda mtume. Kumpenda mtume si katika maneno jamani, tumpende mtume katika matendo. Vaa kama gisi alivyovaa mtume, jitahidi ule kama gisi alivyokuwa anakula, zungumza kama alivyokuwa anazungumza sallallahu alayhi wasallam. Hivi ni vipengele viwili, kulinda adabu za Allah na kulinda adabu za mtume. Tunaingia sasa katika mujtamaa na mazingira tunayoishi, adabu naumi wal istiqaz, adabu za kulala na kuamka. Ma ajmala hadha din, ni uzuri ulioje wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Tizama, na kulala pako adabu, usilali kama anavyolala mbuzi, na kuamka kuna adabu. Utazijua hizi adabu mekamligalala kahawa, utazijua.
Si utakuwa unalala kama anavyolala mnyama, utakuwa unalala kama anavyolala ng'ombe, isipokuwa wachache wale ambao Mwenyezi Mungu aliwarehemu. Tayib, awalan, katika adabu za kulala na kuamka tunaanza awalan adabu naum, adabu za usingizi. Wa minha an-naumu ba'da al-isha mubasharatan illa limaslahati. Katika adabu za kulala Uislamu unatupangia kulala baada ya al-isha mubashara, isipokuwa labda kwa maslahi fulani. Kama kuna maslahi yalitokea ndio yakasababisha uchelewe kulala. Na wallahi ukianzia leo useme mimi kuanzia leo nachukua utaratibu katika maisha yangu, nikishuka tu al-isha, nikifika nyumbani nakula na lala. Ukitaka kuamka kusali usiku utaweza. Lakini mnajua matatizo ambayo tunayapata leo, jawalati. Hakuna fitna kubwa ya hizi zama ambayo tunayo kama hii simu. Wallahi, mtu anaweza kalala saa 7 ya usiku yuko tu anachati, saa 8, saa 9 alfajiri anaamka taratibu, ekomsa ile fier na mswaki wake pole pole, anakuja kusali alfajiri saa 2. Amelala saa ngapi? Amelala saa 8 ya usiku. Muulize sasa, hiyo saa 8 ya usiku kwa msimu unafanya nini? Utasikia kunaongea na wanawake. Fitna kubwa ambayo tunayo na watu wengi kama wanashindwa kusali usiku ni kutokana na fitna ya simu. Hivi ni wangapi simu zao wanazitumikisha katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni siku chache Mwenyezi Mungu akitujalia tutaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, miezi miwili na siku 23 biidhnillahi ta'ala. Hamjaona mtu anaamka kula daku saa 8 ya usiku, aliweka reve kabisa saa 9 pa simu inasone, anaamka kula daku, anakula anakula, saa 9:30 akishakunywa na maji yake aweki reve ya kuamsha kusali alfajiri, anafika anajilalia alfajiri, anaisali saa 2 alfajiri, anaisali saa 2. Tazameni simu zetu leo ni hivi, anapofika katika mambo ya khairati shwa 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 shwa, ni kufukuza shekhe. Akifika fasi ambapo pako kidada hivi kimevaa tupi na nini, shwa, anaweka shwa, anaanza kutizama, anatumbura macho, anatizama anatizama, isitoshe anaanza kupanua pap ekra, yani wampigie zoom pap, na gisi unapanua ndio ile picha inakuja na kuletea na kwa kubwa pa pa, afu anacheka ipeke anabaki anacheka kama kirofu. Baadaye anatoka, akiteremka kidogo anaona maweza shwa shwa, ni kuyafukuza Sheikh. Fitna. Katika adabu za kulala ni watu kulala baada salati al-isha mubashara illa limaslahati, isipokuwa labda kwa maslahi. Kuna maslahi fulani ambayo anakusababisha uchelewe, lakini kawaida unapomaliza kusali al-isha tumia chakula ulale. Wallahi ukiwa unalala mapema, ukiamka usiku utaweza. Na siri ya kuamka usiku na adabu za kuamka usiku katika utaratibu na mafunzo ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akiamka usiku yuko katika kitanda chake, kitu cha kwanza alikuwa anakamua macho yake mara tatu, anayakamua, ishara ya kupeleka na kumaliza usingizi. Anayakamua, anayakamua, kisha anayakamua. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallama anapita anasoma aya 10 za mwisho katika suratu Al-Imran kabla hajasali. Akishasoma aya 10 za mwisho katika suratu Al-Imrani, anafika anasema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah Wa subhanallah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma ighfirli. Mtume anatuambia ukisema haya maneno umeamka usiku, dua zote utaomba hapo Allah atazijibu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma ighfirli. Omba sasa dua zako, angali pale pale anaomba dua alafu ndo anaenda kusali. Shekhe, hiyo sala itakubalika na dua zote unazoomba huyo wakati au katika huyo usiku lazima Mwenyezi Mungu atakujibu. Sio mimi, ni Mtume Muhammad. Lakini wako wapi wenye kuamka? Afadhali mtu alale saa 8 ya usiku, wallahi yuko katika kuona mambo ya haramu. Tayib, an-nawmu ba'da al-isha mubasharatan illa limaslahati. Fa'an Abi Barzah al-Aslami radiyallahu anhu qala wa kana sallallahu alayhi wa sallam yastahibbu an yuakhira al-isha. Sala aliisha, Mtume alikuwaga anapenda kuichelewesha kidogo. Na ndio maana katika adabu za udhu tulishasoma katika fiqh hii, kuna wakati Mtume alikuwa anakuja msikitini, maswahaba wamekaa, wamoja usingizi unaanza kuwapitua pitua, na wanasimama wayusalluna wala yatawaddaun, na ili hali walipitiwa na ule usingizi mdogo mdogo. Adabu ya liisha, jitahidi liisha uisogeze kidogo, alafu wakishasali mubashara waende wale walale. Lakini leo mtu akichelewa liisha hata dakika 10, simu zinanikutaga mimi kule, shekhe amwambie shekhe, mwambie kabisa leo alituchelewesha sana. Hajui kama gari zinakosekana. Lakini taban ni kweli katika adabu na utaratibu shekhe kujitahidi kumaliza darsa mapema ili usiwape watu uzito. Ila msisahau tena vile vile katika adabu za laisha, Mtume alikuwa anachelewesha kidogo. Wakana yakrahu nauma qablaha wal haditha ba'daha, Mtume alikuwaga anachukia usingizi. Kana yakrahu nauma qablaha. Hivi tuko magharibi, unashuka magharibi alafu unasema acha nende nikasali. Hilo ni jambo ambalo Mtume alikuwa linamchukiza sana, kusali kabla, kulala kabla ya liisha. Mtume alikuwa anachukia kulala kabla ya liisha. Manake baada al-magharibi mtu unasema acha kwanza nini nikapige ka usingizi kidogo. Huyo ni usingizi ambao Mtume alikuwa anamchukiza sana. Wal haditha ba'daha, na jambo lingine ambalo lilikuwa linamuuzi Mtume, kumaliza kusali liisha eti watu wanabaki mligala. Hivi kuna watu walikuja kusali magharibi, bwana tuchange bwana, tuchange bwana. Oh, ni kama klima ya leo ni mbaya, hali ya leo sio nzuri. Sheikh analilia wachange, akimaliza kuchanga anaenda kukaa mkijiwe. Mtu anajidoga pene yuko. Bwana, huu msikiti mbona wachangi bwana? Akimaliza tu kuchanga, anafika anaenda kupiga ligala pale. Wakati Mtume alikuwa anachukizwa sana na mazungumzo baada ya Isha. Ikitokea dharura kama unazungumza baada ya Isha, usikokoti mazungumzo. Nenda ukalale mapema Sheikh, ili upate kuamka alfajiri, na kama utaamka usiku usali Sheikh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili za alfajiri kablia ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Wanani wanasali kablia ya alfajiri? Na hili ni jambo la watu wengi wamelipuuza, rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Na wenye kidogo wanajitahidi kuwa nasali kabla ya alfajiri ni wale wanakuwa wanaamka kusali usiku. Wallahi wengi wanakuwa wanahifadhi hizi rakaa mbili ni wale wanakuwa wanasali sala za usiku. Na mwenye kujikaza ni ule atajikausha tu alfajiri, si wanakokotaga wako nasali msikitini, yeye kuna zisalia ndani. Shekhe, hapo haijuzu tena, nenda kwanza ukasali msikitini, utazisali ukimaliza kusali alfajiri. Wako nasali msikitini iliisha, yeye kuna sali alfajiri, yeye kuna sali kabla yake ndani. Nenda ukasali alfajiri, huo mdoto ulikuwa wapi? Hana hata muda wa kuweka reveil. Ngoja mtaona katika mafunzo Mtume alikuwa na reveye yake. Afu watu wataniuliza, shehe, reveye tena? Wakati wa Mtume palikuwa simu. Mtaona hadithi, reveye za Mtume zilikuwa ni watu gani? Anawaambia mtaniamsha. Allahu akbar. Ila leo sisi tunachelewa kusali alfajiri na tuko na masimu. Lakini litoke tangazo, jamani, kuanzia leo mna habari, kampuni fulani inatoa kazi, mshahara 900,000, milioni 5. Mwamke saa 8 ya usiku, wanachukua watu 50 wa mwanzo na watafika mapema. Saa 8 ya usiku, watu 50 wa mwanzo, mshahara milioni 5 kwa mwezi. Hawataki cha masomo, ni nguvu zako tu. Shekhe, hiyo siku watu wataamka. Dalili ya kuonesha kama dunia ndo tushaipa nini kipaumbele, alafu akhera tukaipuuza. Mtume alikuwa anachukia sana mtu anasali baada ya magharibi afu anaenda kulala. Afadhali ujikaze usali isha ndio uende kulala. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinamchukiza Mtume sana, baada ya kusali iliisha unabaki unazungumza mligala. Tumeshashuka, mtu anabaki anapiga story, piga story, anapiga story. Dalili ya kuonesha kama huyu alfajiri yake iko hatarini. Sawa? Wanatuambia hivi, akmalu nasi nauman huwa nabii sallallahu alayhi wasallam, mkamilifu zaidi katika utaratibu na mafunzo ya usingizi alikuwa ni Mtume. Aha, vipi? Qala Ibn al-Qayyim an an-nawm an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Qayyim anasema kuhusikana na usingizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana naumuhu a'dala naum. Shekhe, usingizi wa Mtume ulikuwa ni usingizi wa uadilifu. Wa huwa anfa'a ma yakunu minan naum, na ulikuwa ni usingizi wenye manufaa zaidi katika nini mausingizi. Wal atibau, sikia sasa, wal atibau yaqulun huwa thuluthu llaili wan nahar. Waganga walikubaliana usingizi mzuri wa mwanadamu kulala kwa siku thuluthu llaili wan nahar, maana yake ni kuchukua siku ina masaa mangapi? 24. Thuluth unaidivize 24 par 3. Ukidivize 24 par 3 utapata masaa 8. Usingizi mzuri kwa Muislamu na mwanadamu, jitahidi usinzie masaa 8. Sasa wewe ukienda kulala saa 7 ya usiku utasinzia masaa mangapi? Saa 8, saa 9, saa 10 adhana inatoka ya alfajiri. Umelala masaa 3, unakuwa uko na nini? Unajiponza wewe peke katika afya yako. Baadaye unafikisha miaka 50 unapata maradhi, unakufa, tunaenda kukuzika. Tunaenda kukuzika. Kwa sababu hakuchunga hizi adabu, shekhe. Mwanadamu kwa siku jitahidi ulale masaa 8. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Masaa 8. Tizama, alikuwa analala je masaa 8. Hii ni dalili ya kuonesha ilikuwa akishuka tu liisha, hapo hapo anafanya nini? Anaenda kitandani kulala. Anaenda kitandani kulala. Na huyu usingizi ndio ulikuwa bora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thamani ya saati, masaa 8 shekhe. Taban Mtume kuna wakati alikuwa yaenezi kwa siku kutokana na juhudi zake za kuamka kusali usiku. Kuna wakati Mtume alikuwa halali usiku mzima, usiku kucha anakesha kuna msujudia Mola wake, hasa inapofika kumi la mwisho la nini la Ramadhan. Kana yashuddu mizara wa aiqadha ahlaha au ahlahu, alikuwa anakaza vikoi Mtume, yashuddu mizara, kisha anawaamsha familia yake. Na katika adabu za kuamka usiku, muamshe na mke wako msali. Mtume anasema, tutaona katika hizi hadithi, amepata baraka yule ambaye ataamka kisha akamwamsha mke wake. Mke akikataa amwagie maji. Sio mimi, ni hadithi mtaziona. Sasa kuna mtu anaamka usiku kusali, mama fulani amka, amka. Ah bwana, mimi nasikia usingizi silali. Pima umwagie maji, atakuchamba. Watu kione tunao shekhe, anaweza kukuchamba mpaka ukajuta shekhe. Lakini Mtume anasema akikataa mwagie maji, unapata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwagie maji kumacho, usoni, muamke muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, huku ndo kufaulu kwetu duniani. Tukirejea katika kitabu na sunna ndo tunafaulu wallahi. Kuna watu tuko napiga hii, tunahadisia hizi hadithi, wanasikia kama ni historia tu.
Lakini jitahidi ya tabika ya katika maisha yako, lazima utaona mabadiliko ya maisha yako. Utakuwa unapita na mtu wa kawaida anakupa heshima zenye ulikuwa hauna, kwa sababu umemheshimu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe vyake wote wanakuwa na kuheshimu na wewe. Tunaendelea. Jambo la pili, ittikhadhu alwasail allati tu'inuhu ala alistiqadhi li salati alfajri. Ndio kile kipengele nimesema, ittikhadhu alwasail allati tu'inuhu ala alistiqadh li salati alfajri. Mtu kuchukua wasail, kuchukua revei ambayo itakusaidia kuamka alfajiri. Na Mtume alikuwa anachukua revei. Ambao hawasikii madarasa watajua kama Mtume alikuwa kuna revei yake ya kumwamsha. Kwanza kuambia tu Mtume alikuwa kuna revei utasikia sikia ujaba. Wakati wa Mtume hapakuwaga simu, revei ilikuwa sikieni sasa ndio tunachukua. Wengi wetu leo tuko na marevei hapa lakini hatuyaweki. Tuko na masimu lakini hatuyaweki. Sawa? Fa an Jubair radhiyallahu anhu, sikia hadithi kutoka kwa Jubair, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala fi safarin lahu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam qala fi safarin lahu, alisema katika safari yake, man yaklauna lailata, nani atatuamsha usiku? Mtume akawageukia maswahaba yuko safarini, anawaambia hivi, nani atatuamsha usiku? La narqudu an salati subuhi, ili tusijikuti tumesinzia katika sala ya alfajiri. Mtume anatafuta mtu mwenye ajikazi, walikuwa safarini, mwenye atawaamsha usiku ili wasipitilizi sala ya alfajiri. Qala Bilalun ana, Bilal bin Rabah akasema mimi nitakuamsha Mtume. Pale pale Mtume akamwambia utaniamsha. Reve ya Mtume Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu. Sheikh Bilal alichunga usiku tu saa ngapi? Saa 9 ashamwamsha Mtume. Allahu akbar. Lakini leo tuko na mareve hapa tuyaweki. Hatuyaweki, na mwingine anaweza hata kasone badala ya kuamka anafika anaizima cha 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 anaiweka. Anaendelea na lala zake. Alafu asubuhi ndo anakuwa mkali. Ya mimi simu yangu ikusone, imesone, umelala umechelewa, usingizi mwingi. Hivi jamani, mnajua kama tutaingia peponi tu kwa kuwa tunasali sala tano tu. Tunakuja msikitini tunasali, tunaenda, tunakuja tunasali sala tano tu ndio tuingie peponi. Pasina kutoa juhudi. Tunaamka usiku na sisi tunachoka kama gisi walichokaga wenzetu. Allahu Akbar. Tuchoke Sheikh kwa ajili ya Allah Sheikh. Choka. Choka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu matokeo utayaona kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adabu ya usingizi. Tulishasema katika adabu ya usingizi kulala mapema, kuweka reveye, uamke kusali sala za usiku. Au wai basi alfajiri kama sala za usiku zitakushinda. Tayib, ighlaqul abwabi wan nawafidhi wa dhikri llahi inda dhalika. Katika adabu za usingizi, jitahidi kufunga mlango na madirisha na umtaje Mwenyezi Mungu unapofunga. Unasema bismillah ndio unafunga nini? Mlango. Ukienda kwenye dirisha unasema bismillah ndio unafunga nini? Dirisha lako. Sawa jamani? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sikia gisi Mtume anavyosema, anawaambia maswahaba wa aghliqul abwab. Ni hadithi ndefu hii, wakachukua hichi kipande. Nafungeni milango yenu, wadhkuru smallahi, na mtapofunga milango mkitaka kulala taja jina la Mwenyezi Mungu, bismillah, funga mlango sawa. Fa inna shaitana, hakika shetani, la yaftahu baba mughlaqan, shaitani hana uwezo wa kufungua mlango ambao umefanya nini? Umefungwa. Wewe ukitaka kulala usiku sema bismillah, funga mlango. Dirisha bismillah, funga madirisha kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Hakika shetani hana uwezo wa kufungua huyo mlango wala dirisha. Sawa? Leo sisi tunalala. Utamsikia mtu anakuambia, she wallahi jana sikulala she, jina mizi kina ninyonga hapa, kina ninyonga, kina nishindilia, kina nishindilia. Kitakushindilia kweli. Kinakushindilia kweli. Tunalala kama mburumburu Sheikh.
Kitakushindilia kweli. Wewe uko unaona miziki ya Diamond mpaka saa 8 ya usiku eti ndio unataka ulala. Unategemea matokeo yako yatakuwa vipi? Mtu yuko msimu anatizama miziki Sheikh, akitoka miziki anaenda sinema za seri, akitoka sinema za seri anarudi tena miziki Sheikh. Unategemea wewe huyo usiku utakuwaje? Jinamizi atakuja kushindilia. Ndipo unasema mtu anaota bizombi, mashetani. Sisi mmoja mashetani hivi na nikuja. Yeah, anapiga makelele musingizi. Akulala katika sunna. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, wallahi. Yale ambayo mtume alituletea tuyachukue. Haya ndio mafunzo na adabu za kulala jamani. Tusilali kama wanyama. Sisi ni binadamu. Tayib. Sawa? Adabu ya nne, itfa'u maswadiri nari fil baiti, jitahidi kuzima mataa yote na mwanga yote ndani ya nyumba, kuzima mataa mnapolala na moto. Kama uqidil ghaz, na haswa kuna wako na watu wa majiko ya makaa magazi, jitahidi msilali msipokuwa mmeyazima. Walmasabihi almu'tamidati ala nar, na mataa yote ambayo yanaambatana na moto, ya makoroboi, mabuji, Mtume anatuambia tukilala tuuzime. Ndio adabu za Uislamu. Fa an Abi Musa radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Musa Mwenyezi Mungu amridhia anasema, ihtaraqa baitu ala ahlihi bil Madina min al-layl. Siku moja kuna nyumba iliwaka moto kwa watu wake Madina usiku. Manake watu wa hiyo nyumba walikuwa wamekaa, moto ukawaka usiku. Falamma huditha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ilipofika asubuhi watu wakaja kumhadisia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuna nyumba jana imeungua. Bishaanihim, namna gani ilivyoungua. Qala, Mtume akasema, inna hadhihi an-nara innama hiya aduwwun lakum. Mtume akasema huyu moto mnaouona ni adui wenu. Fa idha nimtum, mtapolala, fa atfiuha ankum, jitahidini mzime moto. Mnapolala jitahidini mzime moto, huyu moto ni adui wenu. Mara nyingi katika mtaa wetu unaweza kuona usiku moto unaenda, tunalala gizani, lakini kuna mtu anawasha kabuji papa. Shekhe, jitahidi uzime moto usiku. Haya ni mafunzo ya Uislamu, ndio yanatufunza. Mtume akasema mtapolala zimeni moto. Na katika riwaya qala sallallahu alayhi wasallama, atfi'u almasabiha billayli idha raqadtum. Zimeni mianga na moto wote usiku pindi mtapopanda katika vitanda vyenu mnataka kulala, zimeni mataa, kwa sababu moto ni adui wenu. Hizi hadithi watanielewa zaidi labda wale watu wa milimani, vijijini. Kuna wakati panakuwa baridi, unaona pale pembeni wanakonga moto. Moto unakuwa tunawaka mle mle ndani, jiko la mafiga. Alafu unua milala huku, ili lile joto linawasaidia ile baridi. Sheikh, Mtume anasema zimeni moto, ni adui kwenu. Sawa? Kipengele kingine tunasimamia eko alwudhu qabla an-nawmi la siyama liljunubi wan-nawmi ala shaqi al-ayman. Wallahi kipengele muhimu, alwudhu qabla an-nawmi, tujitahidi tuwe tunatawadha kabla ya kulala. La siyama liljunubi, na haswa kwa wanawake mnaonisikiliza, mko katika janaba zenu, katika mahedhi yenu, msilali isipokuwa mmetawadha. Na mwanamume unaweza ukakutana na mke wako ukasikia uvivu ukasema nitasali alfajiri, nenda ukachukue udhu bila hujaoga, nenda utawadhe. Tulale na udhu, ndio mafunzo ya dini. Na mwanamke ambaye kwa msiku zake akitaka kulala wewe anatawadha. Haya ndio mafunzo ambayo Mtume alitufunza sallallahu alaihi wasallama. Wanaumi ala shaqi al-ayman, na mtu kulalia ubavu wa kulia. Pale unapoanza kulala, jitahidi ubavu wa kulia ndo uulalie, iko côté droit to ulalie, usiweki iko côté gauche ndo kaanza kuilalia. Na waganga walitupa faida kwa sababu asili ya ubavu wa kusoto, haya mapigo ya moyo yako ngambo ya kusoto. Sasa unapolalia huyu ubavu, kuna wakati pumzi inakuwa haitoki vizuri. Jitahidi ulalie ubavu wa kulia, ndo muda mwingi ubavu wa kulia, japo ukichoka utageuka wa kusoto. Sawa? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Idha ataita madjaaka fatawadda wuduaka liswala. Mtume anasema idha aradta an tadhhaba ila firash, tawadha, utapotaka kwenda katika kitanda chako kulala, tawadha udhu wa sala. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha ukishatawadha lalia ubavu wako wa kulia. Lakini kuna adabu wallahi. Leo tulisoma adabu ya mtu kuamka usiku, kupangusha macho na kusoma aya 10 za mwisho mwa Suratul Imran na kusema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukishasema hayo maneno sema alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma ighfirli. Amka kusali, dua zako zote zitajibiwa. Hii ni faida ambayo ya kwanza tulipata. Faida ya pili, unapomaliza kutawadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tawaddaa, yule atakayetawadha, thumma qala, kisha akasema hivi ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hilo neno linachukua sekunde ngapi? Hata dakika lienei. Ukisema hilo neno unamaliza kutawadha, unafunguliwa milango minane ya pepo. Kisha Allah anakwambia chagua ni mlango gani mja wangu ambao unataka uingie ndani ya pepo. Kumaliza kutawadha, kila unapotawadha ukimaliza sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sheikh, milango ya pepo minane yote inafunguliwa kwa ajili yako, alafu unaambiliwa chagua ni mlango upi unaotaka uingie ndani ya pepo. Maneno madogo, lakini tizama fadhila na malipo. Lakini tungesema ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho, wanakupa nyumba mirwari etaji. Allahul musta'an. Watu wangekuwa nayasema haya maneno hapa, mngeona makae ndo angekuja pa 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 pa. She, tuandikie ile dua shehe, tuandikie ile dua. Tunapenda maisha ya dunia ambayo tutayaacha. Akili zetu, mawazo yetu ni haya maisha ya dunia ambayo ni mafupi, tunayaacha, alafu huko ndo kuna maisha ya milele. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad